Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Leo tuna topic. Topic ya leo inasema ndoto umechoka au unaumwa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anakuwa na ujumbe gani? Mungu anakuwa na taarifa gani? Maandiko anasema mtakimbia lakini hamtachoka. Usoma Isaya 40 kuanzia mstari wa 28 mpaka 31 kwamba wamtegemeao Mungu watapata nguvu mpya, wataruka juu angani kama tai. Vijana watachoka, watu wenye nguvu watachoka, lakini wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Sasa ukiona nguvu mpya hauna, ni nini maana yake? Unapoona unaumwa, ni nini maana yake? Na Mungu mwenyewe anasema, Yesu Kristo mwenyewe anasema mimi ni hai, kwa yeye atakayekuwa ndani yangu atakuwa hai katika mimi. Lakini pia akasema atakayeniamini mimi, ina maana kama maandiko yanavyosema, mito ya baraka itamiminika ndani yake na yule mtu atakuwa hai. Lakini pia tunaona maandiko matakatifu yanasema atakayemwamini Yesu Kristo, Roho Mtakatifu aliyemfufua katika wafu naye atamfufua na kumhuisha. Soma Warumi 8:11. Kwa hiyo ukiona ni dhaifu, ukiona umechoka, ukiona unaumwa kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anamaanisha mambo haya. Cha kwanza kwamba afya yako haiko sawa kimwili na kiroho, lakini pia nguvu yako ya kiroho imefika mwisho. Lakini pia kuna tatizo litakutokea kimwili kabisa. Kuna watu leo wanaota wanaumwa na wanaamka wanaumwa. Kuna watu leo wanaota watoto wao wamekufa au wamekufa na wanaona msiba unatokea. Kwa hiyo ndoto ni uhalisia kwa sababu ni maisha ya rohoni na sisi ni roho. Ndio maana mili, roho inapoondoka, mwili huwa haufai kitu. Mwili huu unabaki ni kama kitu kinachokuja kuoza. Kwa hiyo lazima tujue roho ikishamtoka mtu, mwili haufai kitu tena. Kwa hiyo rohoni ndo kuna uhai, rohoni ndo kuna uzima, au rohoni ndo kuna mauti. Kwa hiyo unapoona hivyo umechoka au unaumwa, ina maana ni hali mbaya inaenda kukukumba, au hali ya kukata tamaa, au hali ya magonjwa, au hali ya umaskini, au hali ya kuchoka, au hali ya kushambuliwa na kupata madhara. Kwa hiyo usikubali kuendelea kuwa dhaifu, kubali kusimama na Bwana ili uweze kushinda. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.